Naona aibu, aibu.
Halo. Vipi? Mbona umechelewa? Umeniambia uchelewe. Sio kwamba uko na vidada kwa kunishikilia. Wai bwana kurudi, si unajua niko peke yangu. Eh, naogopa. Haya, poa baadaye. Bye. I love you. Mwah. Okay.
Shoga, umezidi. Sehemu ya dakika 5 mpaka sasa hivi ndo unarudi.
Dada, kulikuwa kuna foleni.
Supermarket kuna foleni. Hasa hizi mini hizi foleni wapi na wapi? Mdogo wangu. Wajiendekeze tu. Na wewe unakuwa unaweza kuwa na familia yako, shauri yako. Usione kila siku unakaa na mimi mundani, shauri yako. Hebu sogea hapo.
Baby,
Niambie.
unajua tunu ya Mungu ninayo hapa.
Tunu? Tunu ipi?
Usiniambie ujijui kama ndo tu moyo wangu maisha yangu. Kuna wakati sina la kusema kwako kwa sababu sijui niseme nini. Unajua kwa sababu gani? Nakupenda, nakujali na kukuhitaji pia. Wewe ndio nuru ya maisha yangu.
Kutembea kama hivi na mume wako ni jambo zuri sana.
Upo sahihi. Upo sahihi sana. Ila unajua nyinyi wanawake muda mwingine mnakosa uelewa.
Uelewa nini tena mume wangu?
Unajua sisi wanaume, mke wangu, tuna mambo mengi kwenye vichwa vyetu. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa hayo mambo yanatakiwa kupozwa na nyinyi wanawake.
Kwani mimi nipoje sasa mume wangu?
Wewe mke wangu, wakati mwingine unajua ni maji kupwa na maji kujaa.
Toba.
Hey, nyinyi wanawake unajua Mwenyezi Mungu akawapa tunu. Na tunu hiyo nini mnashindwa kuitumia kwa wanaume.
Inatakiwa hata siku moja wewe mwanamke, mke wangu, unamwambia mumeo nikutoe.
Kweli Kesi.
Sina sababu ya kukuongopea, na ndio uhalisia. Uweze mimi kipenzi, bila wewe nahisi kiungo cha moyo cha mwili wangu umepungua.
Asante. Nafurahi kusikia hivyo. Asante, nafurahi kusikia hivyo. Unajua Kesi, ni mara ya kwanza mimi na wewe tunaonana tangu tukutane kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Tulikuwa tukichati tu na kuongea kwa simu. Hivyo naomba tu upendo wa dhati mwenzako.
Nakuelewa. Na nikuahidi kwangu umepata upendo huu. Nami pia nikuombe hivyo hivyo. Nahitaji unipende, unijali, uniheshimu sana. Nahitaji heshima ya dhati kabisa kutoka kwako.
Sikia nikwambie Kesi, mimi napenda sana kupendwa. Napenda pia kuthaminiwa, sababu nilikuwa na mahusiano hapo mwanzo.
Unamtoa mumeo hata kama mumeo siku hiyo hajisikii wala nini, lakini wewe unafanya tu hivyo. Lakini wanawake siku hizi mnataka kuwa daraja moja na wanaume, ndio kinachokushindeni hicho.
Mimi ni mvumilivu mume wangu kwako au ni mbora kwako?
Wewe bana unajitahidi. Sawa? Sawa. Unajitahidi sana. Na ndio maana sisi wanaume wengi kwa haya mambo tulikuwa nayo vichwani tunakufa mapema. Hebu angalia viongozi wakubwa wa viongozi wakubwa kabisa hawa. Wanakufa lakini wanawaacha wake zao kwa sababu ya msongo nini wa mawazo, kushindwa mwanamke kushindwa kumuendo mumeo.
Nimekuelewa mume wangu. Nikwambie kitu.
Nilimsaidia vitu vingi sana yule mwanaume. Yaani nilijitoa kwake kwa sababu ya mapenzi yangu ya dhati kwake. Lakini alikuja kunifanyia kitu kibaya sana. Ndio maana hata wewe wakati tunawasiliana imekuwa muda mrefu sana, eh? Kwa sababu naogopa tena kumwamini mwanaume kwa sababu ya maumivu niliyopitia. Please usije ukaniumiza. Naogopa sana.
Nakuelewa. Nikwambie kitu, siwezi kuyafanya yote, lakini wewe ni mwanamke mzuri sana sana. Kwa nini nikawa mimi?
Wewe ni mwanaume mzuri sana sana Kesi, lakini najiuliza kwa nini nikaa Nana? Anaye nijibu. Nijibu na mimi nikujibu sasa.
Kumbe mjinga mla mwingine.
Ah, sio ujinga. Wewe ni Kesi, mimi ni Nana. Kwa hiyo vitu vimeenda.
Kwa sababu moyo wangu upo kwako, umekuchagua.
Moyo wako umenidondokea.
Hivyo yani.
Moyo wangu unakutaka leo, kesho na kesho kutwa.
Baada ya wewe ndo mama.
Baada ya mama ndo wewe.
Ila jambo moja, nakubali wewe ni mtu sahihi pia kwangu, ila na hofu.
Kwa nini wewe?
Nahisi kuibiwa.
Siwezi kusema usiwe na hofu kwa sababu wewe ndo una hofu. Ila mimi naomba usinihofie.
Hivyo unajua maisha yana surprise kubwa sana.
Kwa nini? Mimi surprise yangu ni kukupenda wewe.
Kuna watu wanapigwa matukio makubwa sana. Uongo, usaliti, uzandiki, mapenzi yamekuwa ya kinafiki. Lakini ndio maana nasema nahisi kuibiwa. Sijui, natamani tukaishi dunia nyingine ambayo sio hii.
Mimi nimekuelewa muda tu, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Nini?
Nikae au nilale vipi?
Kitu kipi?
Katika mtaa huu na rafiki yangu anaumwa, alafu sijaja kumuona. Naomba nikamuone.
Wapi? Wapi? Sasa sikiza, nenda na kusubiri urudi sasa hivi hapa. Na kungoja hapa.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Nahitaji nijue kwanza nini?
Ah, mbona niambie, nikae au nilale?
Kaa.
Sasa je? Unajua nataka nikwambie nini?
Sijui.
Mimi hapa bibi wako nina kazi tu nzuri. Mimi hapo mwanzo nilikuficha, niliogopa kukwambia kwa sababu si unajua watu siku hizi hawaaminiki.
Ni kweli.
Mimi nina kazi nzuri. Mimi ni mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi naahidi kukusapoti, kufanya ni kila unachokihitaji, ila uzingatie tu kisiende nje ya sheria. Kila unachokihitaji nitakusapoti, na baadaye kama itatupendeza tunaweza kununua hata hii nyumba, ili tunapokuwa tunafanya vitu vyetu tu tunafanya kwa uhakika.
Nani?
Yeah.
Umesema vitu vikubwa sana.
Kitu gani?
Asante. Sijui hata niseme nini. Lakini asante. Asante sana, sana zaidi ya sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nakupenda kuliko neno lenyewe. Na kila nitakachokifanya kwako jua nafanya kwa upendo tu, kwa sababu nakupenda mno. Na kila ambacho nakifanya kwako nafanya kwa sababu ya mapenzi na kukupenda sana. Alafu nataka ufikirie kwa unaweza kufanya biashara gani ili tuweze kufungua biashara.
Nitakuongopea. Naomba nifikirie wewe. Maana mimi sina uzoefu wowote. Kila kitu nilikueleza mimi sijui.
Vipi?
Naona hawapo.
Si umpigie simu?
Hapatikani.
Kagonga geti. Wewe. Njoo. Twende. Utakuja kumuona kesho. Si nimekwambia kesho?
Ah, Mume wangu jamani, simeshafika maeneo tena hapa.
Twende zetu. Kesho twende.
Babe, ina maana hapo saizi nikuwekea milioni 10 utakosa kweli cha kufanya?
Naenda kuangalia chips kuku zote zikaisha.
Huwezi bwana.
Please nifikirie wewe.
Basi haina shida. Nitalifanyia kazi pia, ila natamani kujua yani unapendelea nini, yani hivyo ili nifanye kitu ambacho unakipenda ili ukisimamia kwa ufanisi zaidi.
Nitakujibu.
Sawa, ila mimi nahisi leo nitaondoka kwa sababu kesho naenda kazini, afu hapa sina nguo, nimevaa nguo imetoka asubuhi.
Sasa si ubaki tu mwenye kesho ondoke hapa.
Jeans yako inanitosha. Kama jeans yako inanitosha nibaki.
Ah, umeshinda.
Nimeshinda.
Eh.
Basi kama nimeshinda vizuri.
Promise. Kwamba kesho unarudi.
Kesho narudi ndio.
Promise.
Kesho narudi.
Koroga.
Kesho narudi.
Alafu kabla sijainuka,
Sawa mwanasheria wangu, kwamba kesho narudi.
sikia sasa, ukinichiti na kufunga.
Na wewe ukinichiti nakuroga.
Unaniroga. Wewe sio unaniroga, sema naongezea kukuroga.
Mwanzoni kuroga na kwa kujua.
Kwenye simu tu watu wanaroga.
Kwani unanipenda kweli moyoni?
Nakupenda ndio. Sikia, hujasikia hapo, umesikiaje?
KC. Yes.
Kisi, kisi.
Nenda wapi sasa?
Mimi naondoka.
Unaenda ndani? Ah, umeniambia kikubwa.
Ndio ulichokuwa unataka.
Kumbe umeniambia kikubwa.
Haya mapenzi hisia, usiombe yakakuamulia. Bila pesa hujatoboa, bahari yake huwezi kuogelea.
Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Naambia.
Nazidi kukuamini.
Kwa nini?
Toka jana tupo wote, sijaona visimsimu, sijaona viodiodi vya warembo.
Mimi sipo hivyo. Mimi ni mwanamume tofauti sana. Mwanamume ambaye najua kupenda.
Kweli.
Na nathamini nini maana ya upendo.
Basi sawa, kama unajua kupenda na mimi nitaona.
Mtu kama wewe
Yes baby.
ni kuchanganya na mwingine inawezekana?
Acha maneno yako hayo. Nataka nikakuandalia chakula lakini si hapo. Nataka niwahi kuondoka.
Unataka kuondoka sasa hivi, kwani unaishi peke yako, unaishi na wazazi?
Peke yangu naishi chini ya uangalizi wa wazazi wangu.
Kwa nini mpaka sasa hivi unaishi na wazazi? Una kazi, unajitegemea, una kazi nzuri. Kwa nini unaishi nyumbani?
Inategemea kama mimi wazazi wangu hilo swala la kutoka nyumbani hawataki hata kulisikia sasa.
Yes, kwa nini sasa?
Sijui.
Unajua kuna kitu kinanipasua sana kichwa kipenzi.
Kitu gani baby?
Kwa nini nyinyi matajiri huwa hampendi kuwapa fursa watoto wakajitegemee, na mara nyingi mnapenda familia iwe pamoja?
Sioni kama ni mbaya kwa sababu inategemea umeanza kutafuta ukiwa na umri gani. Unajua kuna mtu mpaka afikia kupata 80,000 anajua tayari kasha fika juu. Kuna mtu anaanza anafanya biashara yake kutwa nzima arudi nyumbani na 5,000, 10,000. Kwa hiyo ukifika 80 lazima mwenyewe ujione.
80,000 hiyo hiyo ule nauli na pia watumie wazazi kijijini. Unahisi utajiendekea vipi? Unaweza kujikwamua na maisha yako?
Unaweza, kwa sababu nikwambie kitu mpenzi wangu, ukiishi katika maisha yako kila kitu kinawezekana. Ila ukiishi maisha ya mtu kila siku hela utaiona haikutoshi.
Sawa, nimekuelewa kidogo sana lakini ila kauli za wazazi wetu sisi wanaotuambia wanatufanya vile ndio tukomaze kiakili, sijui kama ipo sahihi.
Kwa kweli sina experience na hilo, lakini mimi baba Nana hata nikitoa hela ya kibiriti narudishiwa. Ninaona bado mdogo.
Na uhakika wewe una hela lakini hata kuno la kula utoi.
Si ndio nakwambia mimi hata kibiriti nikitoa hela narudishiwa. Bado sijakuwa. Kwani mimi nimekuwa kesi? Mimi bado mdogo.
Umenijibia. Sawa.
Unajua nini Sofia? Mimi yani nimekuelewa sana. Ila samahani, nataka nikuulize, kwa nini unachukia mapenzi?
Chimwemwe, ni stori ndefu sana.
Sasa Sofia, kama rafiki yako, sasa natamani nijue hiyo stori yako, niambie basi.
Kiukweli, sipendagi kulifikiria wala kuliongelea na hata kulikumbuka pia. Huwa natamani sana wasichana wenzangu wayachukie mapenzi kama jinsi mimi ninavyoyachukia.
Na pia waelewe wanavyoambiwa na wazazi wao.
Ah, tatizo lenu watoto wa kike nyie, mkionywa hamsikii, yaani hamsikii kabisa eh? Ah, niambie kitu gani kimekukuta?
Ah, we Chimwemwe acha tu. Yaliyonikuta ni mazito. Unajua, nilishawahi kumpenda kijana mmoja kijijini huko. Yaani sikuwahi kusikia la baba wala la kaka. Sasa ikaenda tulipendana na yule kijana. Yaani tulipendana, tulipendana, tulipendana Chimwemwe. Basi siku moja sasa nimekaa nikawa najiona kama sijielewelewi, yani mwili wangu haupo kwenye hali ya kawaida.
Kama sijielewi.
Nikahisi itakuwa ni mimba ile. Kweli nikamfuata mwenye mimba yake, nikamwambia bwana, mimi na mimba yako. He, Chimwemwe, yaliyonikuta mwenzangu. Nimetimuliwa futi 100.
We bwana, usiniambie. Hii kumbe kuna mijanaume mingine mipumbavu eh? Ah, pole sana Sofia.
Asante, nishapoa. Yaani ndio maana ninavyokuambia tena nayachukia, namaanisha.
Sasa kwa hiyo mwanao yuko wapi?
Haya mapenzi hisia, usiombe yakakuamulia. Bila pesa hujatoboa, bahari yake huwezi kuogelea. Madhambi, madhambi yananitafuna madhambi. Wazazi wako wazazi hawatoleta kipingamizi. Huyu wa sasa yani nampenda kweli, ila nishafeli. Nataka kutoa mahali, najiuliza wazazi je watakubali? Aibu, oh, naona